Haya, mashabiki mbalimbali wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania hivi sasa nafikiri watakuwa wameketi tu majumbani kwao ama wako nyumbani kwa sababu ya kusimama kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo haiendelei kwa hivi sasa, na wengi ambao wanapenda soka kidogo sasa mambo yamekuwa tofauti, lakini hili lilikuwa ni lazima liweze kufanyika hivi kwa maana ya kuweza kusimamishwa kwa ligi kuu. Sasa tamko la bodi ya ligi, namna ambavyo wameweza kujiandaa, lakini pia wanazungumziaje kwamba ligi itakapokuwa imeweza kurejea, je, timu kwa mfano kama serikali itatoa tamko tarehe 16 kwamba ndo rasmi sasa ligi ziendelee ama sawa vitu vingine sasa vianze kuendelea. Je, timu zitatakiwa kuanza kucheza lini ama ratiba ni lini ambavyo itapangwa? Kwa sababu hapa baadhi ya watu wataanza kulalamika, nafahamu kwamba hawajajiandaa na nini. Tunaye Almasi Kasongo ambaye huyu ni mkurugenzi mtendaji ama CEO wa bodi ya ligi ambaye ameweza kuzungumza kwa undani zaidi na kuweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na hilo. Jiunge kwa kusubscribe ili uwe wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kuweza kutufikia kila siku, na wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kama tayari umeshakwisha kusubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo nikukumbushe uweze kufanya hivyo, na mimi niko tayari au jukumu langu ni kukufahamisha taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Ligi mbalimbali duniani ikiwemo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara hivi sasa imesimama au haiendelei, na hii ni kwa sababu ya kuwepo kwa tishio la ugonjwa wa COVID-19 au virusi vya corona ambao ni janga la kidunia. Hivyo serikali lazimika kuweza kusimamisha shughuli zote ambazo zinahusisha mikusanyiko ya watu ama shughuli zote ambazo zinawakutanisha watu ikiwemo shughuli za kimichezo, na miongoni mwa hayo ni pamoja na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo pia iliweza kusimama na ilikuwa inakaribia kuweza kumalizika ama ilikuwa inaelekea ukingoni, kwa sababu kuna baadhi ya timu zenyewe mpaka ligi inasimamishwa zilikuwa zimebakisha michezo 8, na kwa maana yake ni kwamba walikuwa tayari wameshakwisha kucheza michezo 28 wakiwemo Simba Sports Club. Kwa hiyo ligi itakaporejea tutaendelea pale ambapo tulikuwa tumeweza kuishia. Almasi Kasongo anatoa maelezo ama ana ufafanuzi juu ya namna ambavyo wameweza kujipanga baada ya tamko la serikali litakavyoweza kutolewa au serikali itakapoweza kusema kwamba haya sasa ligi iendelee kama kawaida. Wao wamejipangaje? Almasi Kasongo.
Sisi tuko vizuri, tunasubiri tamko la serikali ili tuweze kuendelea pale tulipoishia, lakini tunaendelea na utaratibu wa kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukarudi tukawa na ratiba bora zaidi na ratiba rafiki kwa hizi mechi ambazo zimebaki. Kwa hiyo kiukweli tunasubiri tu tamko la serikali, tathmini ya serikali kuona jinsi gani sasa ambavyo tunaweza tukaendelea pale tulipo. Tayari tuna mpango wa jinsi gani ambavyo tunaweza tukaiendea hiyo hatua ambayo imebaki, ambao nafikiri kijayo tutakuwa na kikao. Tukishakuwa na kikao basi tutatoa mwelekeo jinsi gani ambavyo sasa tutaendelea pale tulipoishia, endapo tu serikali itajiridhisha, serikali itakapokuja na tathmini kwamba tunatakiwa tuendelee na ligi yetu pale tulipoishia. Kwa hiyo so far sisi kama bodi ya tuko vizuri.
Muda utakuwa ni mdogo, hamjafikiria kuchange formation ya ligi na kucheza angalau baadhi ya timu zihame vituo vyao?
Sasa kama ulivyosema itategemea baada ya sisi secretariat kufanya tathmini na kupeleka proposal katika hicho kikao cha management committee, ambacho baada ya kupeleka hiyo proposal ndio kitafanya maamuzi. Kwa tuna option zote, Tuna option kwamba muda ukiongezwa, tuna option kama tutaona pia muda uliobaki ni mchache, lakini tuna option pia kama serikali watasema kwamba Tathmini yetu tuliyofanya mwezi mmoja umetosha, kwa hiyo shughuli ziendelee kama kawaida. Pia tunayo hiyo option. Kwa hiyo mimi nafikiri ni swala tu la kusubiri kuona jinsi gani ambavyo serikali itakuja na hilo tamko, and then wakishatoa hilo tamko lao, sisi tuko tayari, tutatoa sasa mwelekeo wetu. Lakini kutoa mwelekeo wetu kabla ya serikali hawajatoa tathmini yao, kwa kweli tutakuwa tuitendee haki serikali na tutakuwa tuitendee haki nchi. Kwa hiyo wacha tubaki na mipango yetu, pale ambapo serikali watakapokuja na tathmini, basi itakuwa wakati mwafaka sasa wa sisi kusema kwamba na sisi tuna kitu gani kuelekea kumalizia pale ambapo tumeishia. Sasa mimi ni secretariat, mimi ni mtendaji. Mimi ni mtendaji, hilo liko nje ya uwezo wangu. Kama unavyojua sisi tunafanya zile kazi za kila siku za bodi, lakini bodi na ina management committee ambayo ndio chombo cha juu ambacho kinaweza kikafanya maamuzi, ambayo akishafanya maamuzi sisi secretariat maanake tunatekeleza maamuzi ambayo yamefanywa na management committee. Kwa hiyo hiyo ni dharura, si ndio? Tunazungumzia force majeure kwa Kiingereza wanasema. Kwa hiyo force majeure inapokuja manake ni jambo ambalo nyinyi binadamu mnakuwa hamna uwezo nalo, limekuja kulingana na mazingira ambayo yaliyopo. Kwa hiyo sisi kama secretariat, mimi kama mtendaji mkuu kwa niaba ya secretariat siwezi kulizungumzia hilo, lakini kama litatokea, naamini tuna mamlaka ambazo zinaweza zikatoa tamko na kutoa status sasa ya ligi ikoje. Kuna management committee, lakini kuna TFF ambaye ndio regulator wa mpira katika Tanzania. Kwa hiyo kama tutafikia hapo, mimi naamini bado pia maamuzi yatakayotolewa na management committee na TFF yatakuwa ni maamuzi sahihi yanayolingana na wakati sahihi na mazingira tuliyokuwa nayo.
Ni athari ya dunia nzima, na ndio maana unaweza kuona kwamba FIFA sasa hivi wako wanaangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakasaidia kipindi hiki ambacho wanachama wake kwa namna moja au nyingine wameendelea kuathirika na kutopata mapato ambayo yalikuwa yamezoeleka. Kwa hiyo kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya kwa namna moja au nyingine, lakini vile vile ni wazi kwamba kwa maana ya hizi MA hasa hizi za kwetu ambazo zimekuwa na changamoto kubwa ya kifedha, maana yake hata uendeshaji wa taasisi kwa namna moja au nyingine lazima uwe umepata changamoto kubwa. Ni vitu ambavyo vimetokea, lakini kwa sababu ni janga ambalo limekuja kwa dharura, kwa hiyo maana yake ni sisi kikubwa ni kuweza kupambana na changamoto ambazo zimejitokeza na ambazo zitakuja mbele yetu. Ndio maana tumekuwa tunafanya kazi kwa karibu na vyombo vya serikali kwanza kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunasaidiana kupambana na hili janga, lakini la pili vile vile kila wakati kuwa makini na kufata maelekezo ya mamlaka za serikali kuhusu yale ambayo yanajili. Wote tunajua kwamba serikali ilisimamisha hii shughuli kwa mwezi mmoja huku ikiendelea kufanyia kazi kwa kiwango kikubwa athari mbalimbali za hili janga. Kwa hiyo vile vile tuko nao karibu kuona kwamba baada ya mwezi mmoja ni nini ambacho kitakuwa kimeendelea. Hayo ni mambo ambayo tupo karibu sana na mamlaka zinazohusika kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kumekuwa kuna maswali mengi kwamba labda msimu utaendaje kama haya mambo yataendelea. Kwanza kikubwa ni kwamba tuombei kwamba hili janga liendelee na hakuna analoliombea. Ndio maana kwamba watu kwa imani zetu mbalimbali tumekuwa tunaomba hili janga lisiendelee. Tayari wenzetu huko Ulaya wenyewe, kwa mfano rais wa UEFA amejaribu kuongea kwamba inawezekana wakamaliza msimu mwezi Mei, Juni, ikifika maana ya end of the June, kwa hiyo maana yake tutakuwa mwenyewe watakuwa msimu ni kama vile umeishia njiani, na kwa maana sasa ya best practice hauwezi ukaharibu misimu miwili. Kwa hiyo maana yake hata sisi kwetu situation ikiwa ina changamoto, tutaangalia the best practice ya kuhakikisha kwamba tunafanya jambo ambalo lina weledi mkubwa kwa maana ya maendeleo ya mpira wa miguu wa nchi hii.
Kutakuwa mna bingwa.
Sasa kutokuwa na bingwa ni kwamba ukisoma kanuni za ligi kuu ya Tanzania kwamba bingwa anapatikana baada ya timu kuwa imecheza Michezo yote na kupata pointi nyingi kuliko timu nyingine yote. Na kuna mambo yanayofuata chini pale kwamba ikitokea timu labda imefunga na pointi, unaangalia mwenye goal difference ambaye iko vizuri na inaendelea chini huko. Kuna hatua nyingi ambazo zinaendelea mpaka bingwa anapatikana. Kwa hiyo lakini sharti ni kwamba lazima umecheza mechi zote. Kwa hiyo kanuni imefunga kwamba iseme kwamba hatua hii kwamba ikifikia kwamba mtu atakuwa bingwa, na ni akili ya kawaida tu kwamba bingwa lazima amecheza mechi zote. Kwa hiyo kama hujamaliza mechi zote sasa unawezaje ukawa bingwa? Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho obvious lazima kifanyiwe kazi, na kwa maana ya kanuni za ligi ni mali ya kamati ya utendaji ya TFF wenyewe ndio wenye uwezo wa kuamua jambo lolote lile ambalo lipo kwenye kanuni, kwa maana ya kubatilisha au kufanya jambo lingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwanza ni mapema kuongelea hiyo. Mimi ninaamini Mwenyezi Mungu atatujalia shughuli zitarudi kama kawaida, lakini kama zikiwa zijarudi sasa, hiyo ni ishu ya kitaasisi, sio ishu ya mimi katibu mkuu binafsi. Mimi kazi yangu ni kuimplement yale ambayo yameamuliwa na wakubwa huko kwenye vikao. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, basi kutakuwa kuna vikao ambavyo vinahusika ambavyo vitafanya kazi, na kwa maana ya nyumbani hapa tuna bodi ya ligi ambayo ndio msimamizi mkuu wa ligi zetu, kwa maana ligi kuu, ligi daraja la kwanza, daraja la pili. Kuna kamati ya uongozi wa bodi ya ligi, lakini vile vile kuna kamati ya utendaji ya TFF ambayo yenyewe sasa kwenye majanga kama haya, yenyewe kama msimamizi mkuu wa mpira wa miguu wana nafasi kubwa ya kuamua ambavyo wanaona inafaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuko navyo karibu kuangalia jambo hili jinsi linavyokwenda, tuko nalo kwa karibu sana, na mwisho wa siku mamlaka kwa maana ya kamati.